Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Okay, meneja, nataka nipate walau comment yako kuhusiana na Media Clown ambao kwa sasa hivi inavyofanya kazi vizuri kabisa, miongoni mwa radio ambayo sasa hivi inafuatiliwa sana.
Katika redio ambayo inakuja kupindua mapinduzi ya upande wa pili kule Clown, ambako ni uchafuni. Sawa? Kwa sababu nimeona, unajua kitu chenye maono unaona tu. Sawa? Clown ambayo mkurugenzi wake ni Alikiba, Mwamba amejipanga. Sawa? Alafu kila siku tunaongea, bosi hutaki kuongea. Bosi fanya vitendo. Alikiba ushema anaongea mitandaoni. Alikiba anafanya vitendo tu. Yeye anaongea kuimba tu muziki huko. Sijui enjo enjo enjo, sijui kafanyaje, sijui njoo enjo, sijui njoo feti, maisha yanaendelea. Au sio bana? Lakini masuala ya business, kazi, umkuti anaongea. Anasema tu bana kesho saa 7 mgeni nini nini nini, imeisha hiyo. Umkuti kwenye media, umkuti sehemu yote anaanza kuzungumzia vitu vya ajabu ajabu. Umkuti sijui anaanza kutoa vijembe. Kama kule vijembe haviishi kila siku. Akitaka kumchukua mtu vijembe haviishi. No, Alikiba kwanza mimi naona kabisa Alikiba, yani mimi nampenda Alikiba na Majizo. Umeona Majizo? Majizo apigi kelele. Majizo anafanya vitendo. Hivi unajua Majizo amekuja kutufunga mdomo sana kutuletea Misso Misondo. Misso Misondo unajua na ng'aa yetu. Amna mpiga kibodi, amna huku mpiga marimba, amna huku sijui DJ nani sijui, amna huku DJ nani, wote chali. Yule mtoto kwenye ushirika la ndege kupokea yumo, sijui Dodoma sijui yupo, sijui Mtwara kwa sijui kwenye ziara za serikali yupo, sijui kwenye nini sijui yupo, sijui yule mtoto ndo Majizo amekuja wewe, sitaki kuongea sana hapa. Kwa hiyo lete vitendo. Umeona Majizo anafanya vitendo. Radio yake ameitengeneza safi, haina mbambamba, usio bana, akamleta Misso wa Misondo, hebu peleka hewani. Imeisha hiyo. Sawa. Sasa Clown ni watu ambao nimeona kabisa, kwanza ni watu ambao wako serious. Pili, wafanyakazi wao wanaowachukua wana weledi mkubwa, sawa bana, wana akili, wana maono, tuipeleke hii redio wapi, au sio bana? Wana idea mzuri, sawa bana, kama vile akina Mwijaku, unaona bana, akina Kitenge sijui nani, Mwijaku na yule nani, Kitenge yule yule BBC, BBC, Kikeke, au sio bana?
No. Kikeke.
Kuna watu fulani nani Said, Jemedari Said na yeye kaenda Clown.
Jemedari Saidi. Jofrea,
Geoffrey huyu tunazungumzia Yanga vibaya na Jemedari. Wako wapi?
Clown.
Alikiba atatua njaa safari. Na kuna dogo mmoja ametoka Wasafi pale mtamu, anakuja na draft hivi.
Hans Raphael.
Anakuja na draft hivi kuchambua mchezo.
Anajiita Fabrizio wa Bongo.
Sasa wachambuzi tunataka watoto kama wale wa kisasa wenye weledi, wenye akili mbichi. Wewe ulimuona wapi mchambuzi amekaa kwenye media au amekaa kwenye channel amekuletea draft au sio bana? Alafu anakuletea mambo ya uchambuzi. Umeona wapi? Kibongo bongo umeona wapi? Yule mtoto ana idea, amekuja na draft. Anakuambia Pacome atacheza hapa, Aziz Ki atacheza hapa, Chama atacheza hapa. You know what I'm saying? Sijaona mimi mtu kama yule. Dogo ana akili na uweledi mkubwa, ana dingano kama mimi. Safi kabisa Alikiba. Lazima uchukue watangazaji wakubwa wazuri. Ukienda Twitter kwa kuna vijana wamesoma na uweledi mkubwa, wanafunguka maono na mijadala huko wanazitoa hoja kule, unajua zile. Ya mpaka mwenyewe unapenda. Lakini unakuta mchambuzi yeye kila siku anaanza kumzungumzia mchezaji mmoja, anamponda, anamkanyaga. Mchambuzi unatakiwa balance story. Ndio kama udogo. Yule dogo wa Safa mpoteza kitu. Wanapita nani yule?
Hans Raphael.
Hans Raphael. Ana sauti fulani hivi. Amazing. Yule dogo anajua kuchambua mpira. Lakini huyu mwingine huyu Makonde mwenzangu huyu, huyu kazi yake ni kuponda tu. Kuponda tu. Kipindi kile kwa FM mpaka manana anamwambia jamani, hivi huyu jamaa hamna sehemu ya kuzungumzia nyingine? Masoma sijui. Lakini kikubwa mimi napenda Clown jinsi gani inavyochukua watu wenye weledi, sawa bana? Inachukua watu wenye maono, watu wenye akili, au sio bana? Inachukua watu kidogo ambao wameenda shule, wamesoma, au sio bana? Wengine wanaojua mpira, sawa bana? Watangazaji wengine wanajua mpira, watangazaji wengine wanajua kasumba, watangazaji wengine wanajua kuchambua kila kitu, au sio bana? Lakini habari ya mjini, buku, bukua, utajirike mjini. Mkwanja hapo kiganjani kwako.
Okay, meneja, pengine kwamba tupate kuweza kupata ngoma mpya kwa Harmonize huu mwezi. Amesema kwamba atakuja kishindo sana Julai kabla mwezi huu kuisha.
Labda nikutolee siri, kuna kama siku 5, kama sikosei Ijumaa, kuna mkwaju unatoka. Ya, kwa sababu sitaki kutoa siri za kambi, lakini nimeona harakati za hapa na pale kwamba siku mbili tatu hizi kuna Vitamin Music tunakuja kuletewa. Hiyo Vitamin Music hiyo itakuja na moja kwa moja buku bukua.
Ni ya mapiano ama kawaida?
Sitaki kujua. Nimekuambia hizo siri za kambi. Mimi nachokijua mimi kuna bakola inakuja. Piano, Bongo Flava, Nyimbo za Asia, za Kimarekani, za wapi, sitaki kujua. Ila nimejua tu kwamba kuna bakola inakuja. Bakola gani mimi sitaki kujua. Iko hivyo. Kwa hiyo kama piano sitaki kujua, bongo flava sitaki kujua. Nini migoma ya Asia kama singwageni huko na Marekani sitaki kujua.
Yuko peke yake kama kamshirikisha mtu?
Hiyo nayo sitaki kujua vile vile. Sisi tunajua tu kuna ngoma. Sasa mambo ya featuring ni mambo vile vile asili. Huyo mwenyewe aliyemshirikisha hajaongea. Niongee mimi ngani? Sio kweli. Hizo ni kwa siri za kambi. Tunachokijua sisi, lakini mwisho wa siku na bakola hapa katikati inatokea hapa. Kama sio mpaka Ijumaa, na hisi tunajua Harmonize mara nyingi anapenda kumwomba Mungu na ngoma zake mara nyingi anatoaga Ijumaa. Ya, kisha omba dua zake nini saa 6 usiku fresh, Allah nipokee nimekuachia hili swala kila kitu, anaacha. Basi inshallah Mwenyezi Mungu anamkubalia kile anachokiomba, anamwachia Mungu, Mungu anafanya matokeo yake. Lakini mwisho wa siku na bakola inatokea hapa siku mbili tatu hapa. Hapa. Mafansi mkae mkawa kula. Kama una bandu songesha, una nini, kaa mapema Ijumaa saa 6 na hisi kuna bakola inatokea hapa.
Okay, wakati ambapo Alikiba tunafahamu kwamba Alikiba sio mtu wa mitandao ya kijamii. Wakati ambapo Alikiba aliingia live kabla ya kwenda kupiga show yake Canada, alizungumzia duza kwamba yeye kufanya kolabo na swala la album, lakini alisema kwamba anatamani kuweza kufanya kolabo na Harmonize. Na pengine nataka unijibie hili swali. Tumeona kuna baadhi ya wasanii ya Tanzania ukaenda mbele show zao zinakuwa zinabuma, lakini Alikiba amefanya show kubwa sana Canada. What's your comment?
Alikiba ni mwendelezo. Alikiba mara kwa mara akienda zake nchi za Ulaya Ulaya huko kuondoka na kijiji nchi ndogo tu. Hiyo tumeshamzoea. Mimi kwangu mimi siwezi kudoubt kitu chochote kwa sababu Alikiba mara nyingi sana nikimfuatilia show zake anazopiga mbele, anaondoka na watu. Na hamna mtu ambaye anaweza kabisha hilo swala. Hata ukifuatilia YouTube, ukienda Google, ukigoogle Google vitu kibao, unaona Alikiba show zake kidogo Ulaya anaondoka na kijiji kuliko mtu mwingine, au sio bana? Na nimeona ile pale sijui ilikuwa wapi Canada, sijui wapi, sijui Canada, yes. Nimeona Alikiba pale kaondoka na kijiji kama uwanja wa Taifa. Very good, thank you, nimependa. Na mimi sijashangaa kwa sababu Alikiba ule ndo mfumo wake, na waga Alikiba nje anapokelewa sana kuliko hata ndani. Yaani ukiniambia ligi za ndani Alikiba anashindwa kuzicheza vizuri naweza nikaamini. Lakini ligi za kimataifa, klabu bingwa, shirikisho, Alikiba anachukua na KO. Anachukua pointi 3 anaondoka. Yaani Alikiba ligi za ndani naweza nikasema kidogo, lakini ligi za nje za kimataifa Alikiba mtamu. Anajua la jamaa. Nje amejitengenezea jina sana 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 kipindi kile cha Alakela ambayo iko jela. Ajitengenezea basi wengi sana. Yeye alijitengenezea mashabiki wengi sana nje. Sawa, na ndio maana Alikiba akisema na show sehemu fulani, hata ukimfuatilia huwezi kushangaa. Anaondoka na kijiji chake anapita hivi. Sawa. Ila sasa yule mwingine ile ashosho nini ashosho ile ndio ilikuwa nini ile lugha gani ile? Ile mwamba ashosho afu ka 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 ga ga. Nikasema buku buku na kusubiri huko. Uweke buku upate hela, usipate pate shida hizo. Umeelewa sije? Kwa hiyo Alikiba mimi kuniambia kwenye show za mbele, mimi kwangu mimi siwezi kuongea kitu chochote. Alikiba show za mbele waga anafanya vizuri sana kuliko hata ndani. Mimi siwezi kuongea chochote.
Vipi kuhusiana je matamanio ya watu kuona, yani kutamani kwamba Alikiba apige ngoma na Harmonize?
Ngoma la Alikiba.